Akizungumza katika mkutano wa kampeni huko mjini Kiuyu, jimbo la Kojani, wilaya ya Wete Pemba, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha NRA Hamisi Faki Mgau amewataka wananchi wa kijiji hicho kuwachagua wagombea wa NRA.
Fursa tukiipata tuitumieni, tusifanye mchezo mchezo. Sisi tumekuja kwa niaba ya kufanya kazi moja tu, kuhakikisha maendeleo yanapatikana hasa katika jimbo la Kojani.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha NRA Hamisi Ali Hassan amesema chama hicho kikichaguliwa kuiongoza Tanzania hakitawasumbua wavuvi wanaovua katika bahari za Tanzania bara.
Mara hii hafukuzi mtu, hafukuzi mtu. Wavuvi wote nataka mkae stable. Wavuvi wote nataka mkae stable. Utavua yes, come on. Utavua kuanzia Mpara mpaka utamalizia Kimomosa. Hakuna mtu atakaye kujaji, hakuna mtu atakaye kufanya nini, kujaji. Wewe ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine. Habari ni kuzuiliwa kuvua Mikinda, Kunduchi, Mbeni, Mtwara, hiyo imeisha. Imeisha nasema. Ikifika siku ya tarehe 28 weka kura yako mahali palipokuwa ndipo.
Mapema mgombea uwakilishi katika jimbo la Kojani Hafidh Makame Issa amesema endapo wananchi watamchagua kuwa mwakilishi wa jimbo hilo kwa kushirikiana na mbunge Khalid Makame Issa watatoa ruzuku ya vifaa kwa wakulima wa mwani kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Na wale wenzetu kama tunavyojua mjini Kiuyu wanashughulikia na kilimo cha mwani. NRA kwa mwaka mzima kwa mjini Kiuyu itatoa vitendea kazi bure vya kufanyia mwani. Mwaka mzima hakuna kulipa, kama ni kamba sijui nini, zote zinazoshughulikia na mwani. Badala ya mwaka mmoja utaweza kukopa, utalipa 75%.
Kutoka Kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, ZCTV Habari.